Kwa nataka nimpongeze Black Ninja kwa uthubutu wake wa kufanya vitu. Ona hiyo Tukusa ni project ambayo inawakutanisha wasanii wakubwa wa mziki huu wa hip hop ambao mara zote tumekuwa tukiwaona tu kila siku wako hapa hapa mjini, zaidi ambapo sehemu ambayo tunaweza tukaisikia ni tunawasikia labda kwenye hizi battles na nini hapa na pale. Sijui kama umeelewa. Which is ina hatujengi, yani tunabaki pale pale, lakini kuja na project za namna hii alafu msanii anawakutanisha watu wengine, kiukweli ni kitu kikubwa sana. Na mimi nitoe wito pia kwa washikadau, wadau mbalimbali ambao wanasupport hii game ya muziki, wamtazame mtu kama Black Ninja, waweke nguvu kule, kwa sababu tusigawe hiyo miziki jamani. Tukiona kuna juhudi watu pia wanazifanya, tuondoke nao. Shout out kwa Black Ninja, shout out kwa Nikki Mbishi, shout out kwa wote ambao wameshiriki Tukusa, P Mawenge.
P Mawenge.
Unaona pia anaenda huko mkoani, anatangaza ile nani ile maarifa yale ya kutumia kupiga beat instrumentals ile na nini. Yani real hip hop unaiona pale.
Ile inaitwa live beat making. Yani bila kutumia mtambo, anatumia ile mashine yake tu.
Na mimi honestly speaking for the first time nimeiona kwake.
Imagine.
So nampongeza Black Ninja, nampongeza pia Kanabino. Nimemwona yuko mataifa ya nje huko Canada huko rafiki yangu.
Yeah, Kanabino anakiwasha huko bana.
Anapiga shows. Kwa hiyo ifike wakati sasa wakiwa wanafanya hawa wasanii, tuwazungumze na tuwapongeze. Tusiishie tu kusema wasanii wa hip hop hawana matukio, matukio yenyewe ndo haya. Umeelewa? Wao wamecategorize kwenye mambo ya kazi. Kwa hiyo inapotokea, ndugu zangu wachambuzi pia nitoe wito tuwachambue, tuwazungumze vizuri, na kwenye makosa tunazungumza kuhusu hii hawa wana hip hop, hasa mtu kama Black Ninja ambaye unaona vision yake kubwa kama kweli ambavyo anazungumza. Mimi namuona pia kuna siku anaweza akatufikisha sehemu kwenye muziki huu wa hip hop.